Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na feedback kutoka kwake Kajala Masanja. Huyu bwana ndiye yule mpenzi, alikuwa mpenzi wa Harmonize Konde Boy. Kajala tunafahamu kabisa kwamba alikuwa ni bebe wa Harmonize kwa muda kidogo bwana, na ni takriban season mbili tofauti. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Kajala ndiye aliyevunja ndoa ya Harmonize na Sara, and then baada ya hapo wakaja wakaachana na Harmonize, Harmonize akatoka na Brianna, alafu then Harmonize akarudi tena kwa Kajala, alafu sasa hivi wameachana. Sasa mpaka sasa hivi ni kwamba inafahamika kwamba Harmonize yuko single, na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni vimekuwa yani vime take place kwa muda mrefu sana. Harmonize ameclaim kwamba yuko single. Sasa hivi ni takriban mwezi wa 5 sasa hivi unaelekea, maana tokea mwaka jana Harmonize alikuwa anadai kwamba alikuwa yuko single tokea alipotengana na Kajala, mpaka sasa hivi anadai kwamba bado yuko single. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen sasa. Na hivi karibuni bwana Harmonize tunafahamu kwamba aliachia hit song ambayo inakwenda kwa jina la Single Again, moja kati ya track ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Na hivi karibuni tu ni kwamba siku ya jana Harmonize aliachia official video ya wimbo huo wa Single Again, moja kati ya video ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Sasa kitu ambacho kile happen katika ile video, nadhani jana wakati nafanya uchambuzi wa video hii ya Single Again nilishakuambia mtazamaji wangu wa Trend TV kwamba kitu ambacho Harmonize alikifanya katika ile video ya Single Again, nadhani sio kitu ambacho kinahitaji labda mtu na IQ ya 200 na kuendelea ili uweze kutambua kitu gani ambacho Harmonize amekifanya, kwamba mule moja kwa moja Harmonize amemtumia video vixen ambaye anafahamika kwa jina la Karen Simba. Huyu Karen Simba bwana ni mwanadada ambaye ni actress, ni mwigizaji wa muda mrefu tu. Sasa hivi ana takriban miaka kadhaa sasa hivi yuko katika tasnia ya uigizaji. Na huyu Karen Simba bwana, maumbile yake, muonekano na style yake ya nywele ina resemble kabisa almost 98% na the way muonekano wa Kajala jinsi ulivyo. Yani huyu Karen Simba ni mwanadada fulani hivi ana shape kama ya Kajala, lakini pia vile vile rangi ni kama ya Kajala, na pia vile vile ile the way anavyokata nywele zake, yani anakata, ana ile low cut, yani amenyoa nywele zake na anapaka bleach nyeupe kama vile ambavyo Kajala amekuwa akifanya kwa miaka nenda rudi. So Karen Simba humu ndani bwana amekuwa portrayed kama Kajala. Umeona hicho ndo kitu ambacho director Kenny ambaye ndiye alihusika katika swala zima la kushuti hii video alikuwa amekilenga, na hili swala hata Kajala mwenyewe pia amelinotice na ameclap back, yani ametoa feedback kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekifanya na director wake ambaye ni director Kenny katika hii video. Ni kwamba Kajala ameisha realize, yani amefumbua hili fumbo kwamba humu bwana, hii video bwana ni kama vile fumbo kwenda kwa Kajala. Umeona? Kutokana na kwamba ukimwangalia Karen Simba jinsi alivyo humu ndani chapuchapu tu unaweza ukamuona kabisa huyu walikuwa kama vile wanatuma ujumbe kwa Kajala. Yani hii ngoma, hii video inaonekana kabisa ni huyu video vixen alikuwa portrayed kama Kajala kama alivyosema hapo awali. So Kajala amelinotice hilo swala na ameweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika, ametuma ujumbe kwenda kwa Harmonize baada ya kuona hii video ya Single Again, ambapo yeye mwenyewe Kajala ameandika kwamba hapa duniani kuna watu wanapenda sana kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sasa ndio nini? Alafu akaweka pale emoji ya kucheka na emoji ya kuficha kingedere kimeficha uso. Umeona, yani kama vile anasema kwamba hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sasa ndio nini? Umeona hii bwana, watu wameitafsiri kama vile ni ujumbe ambao ni kama vile feedback bwana kwa Harmonize baada ya kumtumia Karen Simba, mwanadada ambaye amefanana kabisa na Kajala katika video hii, akiwa anamaanisha kwamba akiwa anaonyesha kama vile Karen Simba amemkosea na Harmonize ameamua awe single forever, yani kama vile ni Kajala amemkosea alafu yeye ameamua awe single forever. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So kuna page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na hili, na hii issue imekuwa ni moja kati ya mada kubwa tu ambayo imekuwa ikijadiliwa sana huko mitandaoni kwa sasa hivi bwana, kutokana na hiyo issue the way ilivyo. Kwa mfano kuna page hapo amepost ameandika kwamba Kajala kamjibu Harmonize kuhusiana na katika Insta story yake kuhusu mwanadada aliyetumika katika video ya Single Again.
Unaona? Haya, kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaposti akaandika kwamba Kajala amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kutafuta video vixen aliyefanana naye pamoja na kuweka story kwenye video hiyo inayohusiana na Kajala. Umeona bwana? Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile bwana, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana eti nadhani kitu ambacho tumekinotice ni kwamba Harmonize anapenda sana wadada wenye muonekano kama wa Kajala kwa sasa hivi. Kuna mtu mwingine hapa amepost akasema kwamba bwana, kiukweli Kajala ameamua arushe jiwe gizani. Unafikiri nani alikuwa anamaanisha kwa hiki kitu ambacho amekiposti? Kuna mtu ambaye anasema kwamba Kajala amemjibu Harmonize baada ya kuachia video ya Single Again na kutafuta video vixen anayefanana na Kajala. Ikumbukwe tu kwamba Kajala kaweka hayo maneno kupitia Insta story yake. Page nyingine hapa amesema kwamba Kajala amemjibu Harmonize baada ya kutumia video vixen aliyefanana naye kwenye video ya wimbo wa Single Again, ambapo kwa asilimia kubwa ameuandika baada ya kuachana na Kajala. Haya. So yeah, hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na kwa mujibu wa watu huko mitandaoni bwana, wameona kabisa kwamba ni wazi kabisa Harmonize alifanya hivi makusudi, na huu wimbo bwana moja kwa moja ulikuwa unamuhusu Kajala au ulikuwa kwa sababu ni wimbo ambao ni reality, sawa, yani ni wimbo ambao Harmonize ameutengeneza kulingana na experience ambayo amepitia, hivyo basi akaamua aweke hata katika video pia aweke matukio pamoja na muonekano tu wa ile video, watu waelewe kabisa kwamba ni kitu ambacho amekipitia, na hapo moja kwa moja akawa anamlenga Kajala kwamba ni moja kati ya mahusiano ambayo ameyapitia na sasa hivi yamemvunja moyo na kumfanya atamani kuwa single moja kwa moja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile bwana, kuna issue nyingine ambayo imeanza kusambaa au kuspeculate huko mitandaoni. Bwana, kuna issue ambayo imeanza kuspeculate huko mitandaoni kwamba kuna hizi tetesi ambazo zimeanza kusambaa kwamba Harmonize bwana ana date na huyu bidada mpya katika hii video, yani ana date na Karen Simba. Nadhani hiki ni kitu ambacho ni cha kawaida, ni obvious thing ambayo tumekuwa tukinotice kwa Harmonize kwa muda mrefu. Kwa mfano hata kipindi kile alipofanya video na yule Sofia Meloa, watu wakasema kwamba ana date naye. Alipokuja kufanya video katika wimbo wa Meloa, alipokuja kufanya video nyingine ya Januari, kuna video ilitoka Januari inaitwa Wote, akafanya na mwanadada anaitwa Feza Kesi, watu wakasema kwamba anatoka na Feza Kesi. So this time around tena amefanya video na mwanadada mwingine tena mrembo vile vile anaitwa Karen Simba. Watu wameanza kuspeculate kwamba Harmonize ana date na huyu bidada, lakini bado hatujafanyia uchunguzi, tutafanyia uchunguzi. Lakini pia vile vile kuhusiana na ujumbe wa, tukishafanyia uchunguzi tutakuletea habari kamili. Lakini pia vile vile kuhusiana na ujumbe ambao ameuweka Kajala kupitia Insta story yake, wewe unahisi kwamba alikuwa anamjibu Harmonize au aliweka tu fumbo, au unahisi kwamba aliweka kwa sababu nyingine? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.